Wasafi Soap, usafi kama wote.
Yes, ni aje, karibu kwenye exclusive interview kupitia Carrymastory TV, na leo bwana tumekuletea kitu fulani cha kitofauti. Kama una kumbukumbu nzuri sana na unafuatilia vizuri sana Carrymastory, tuwe kufanya interview na moja kati ya watu ambao wanasaidia watu ambao wenye matatizo ya ngozi. Namzungumzia Mr. Koffie. Of course pia tulifanya naye interview ni takriban kama miaka miwili iliyopita, na tulimfuata kwenye ofisi ya sehemu ambapo alikuwa anafanya, lakini pia final leo tumemkuta ofisini kwake Mr. Koffie, huyu hapa. Mambo vipi bro?
Poa, fresh ni aje mwanangu?
Uko poa?
Mishe za siku.
Hongera sana kwa ofisi mpya.
Asante sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, last time tulikuja Mwananyamala, leo tumekuja Keko. Ni ofisi mpya kama sijakosea, kama nilivyosema muda sio mrefu, sio?
Ndio, ofisi mpya hii.
Okay.
Yeah.
Sawa, labda pengine kwa mtu ambaye mara ya kwanza sasa nakutizama na nakumbuka tumpe briefing kidogo. Last time tulizungumzia baadhi ya vitu na nini, lakini pia safari na labda pengine mtu ndo mara ya kwanza na kuona labda Mr. Koffie ni nani na ana deal na vitu vya namna gani?
Eh bana, Mr. Koffie ni bingwa wa ngozi, anafahamika. Nimeanza kazi toka 2021, nakumbuka siku hiyo tulifanya interview pale kwa Makoma. Nilikuwa ndo ninaanza anza. Nakumbuka tulifanya interview, ikaenda, nikasaidia watu, feedback zikaja, wakanitafuta mpaka nimeweza kufungua ofisi kama hiyo unavyoiona.
Okay. Sawa, umeelezea kwa ufupi tu, labda pengine wewe ni mtaalamu wa masuala ya ngozi kwa namna gani? Yani watu wanaweza kusema labda mtu labda ana mwenye shida ya chunusi, labda mwingine ana shida ya ngozi yake labda amebabuka, labda una deal na ngozi kwa namna gani?
Mimi ni bingwa wa michirizi sugu, chunusi sugu, zile zilizoshindikana zile ndio zinakuja kwangu mimi. Yaani kuna wale wanatibu kidogo kidogo, zikishindikana wananiletea mimi Mr. Koffie, huwa sibahatishi. Nikimpa mtu tiba michirizi huwa harudi tena. Na situmii gharama kubwa. Sometimes huwa nawapaga kwanza waende wakatumia, afu wananipa feedback. Wananiletea wigo wa wateja wengi sana.
Okay.
Umenielewa eh? Ya, unajua hizi bidhaa sasa hivi watu wanauza watu wengi sana. Unakuta unaenda kwenye media unakuta mtu kaposti anauza mafuta, anauza mafuta, ila wataalamu ni wachache. Mimi ni bingwa wa ngozi. Kwa hiyo nikimwangalia mtu najua nimpe kitu gani. Umenielewa? Na ndio maana nikimpa mtu bidhaa yangu akatumie, lazima ataleta na wateja wengine.
Umewasaidia watu kwa kiasi gani? Labda pengine mtu anaweza kuwa anatamani kumtafuta Mr. Koffie, na watu wa namna gani ambao pia mara nyingi sana wanakutafuta? Tunajua kama ulivyosema asilimia kubwa wa michirizi hasa ni wakina mama ama wakina dada. Umewasaidia watu kwa kiasi gani?
I said nimewasaidia watu wengi sana. Mimi ni bingwa sana, natibu sana wadada. Unajua ukitaka kuangalia Mr. Koffie, nakuwa na pisi nyingi kali zinakuwa zinanizunguka kwa sababu wadada wanakuwa wanaambizana, bana nikienda kwa Koffie napona, nikienda kwa Koffie napona. Kwa 75% na wadada nawamaliza sana kwenye tiba hiyo. Umenielewa? Natibu michirizi, natibu wale weusi wenye makwapa wale ambao hauishi ule, dark spot zile ambazo zimeshaika mpaka nazitoa zile. Alafu unakuta kuna mtu alishatumia kemikali nyingi mno mpaka amebabuka ngozi.
Unamaanisha watu waliojichubua, si ndio?
Waliojichubua wale washapoa makemikali huko, wakija kwangu mimi nawapa vitu kwanza vinapoza ngozi, alafu nairudisha ngozi katika hali yake ile ya kawaida. Ndo kazi yangu kubwa. Mimi sichubui ngozi. Mimi naileta ngozi irudi katika hali ya kawaida kama ni natural, umenielewa? Awe na screen fulani ambayo imegrow vizuri, basi.
Okay.
Yep.
Sawa, unatibu kupitia, mwingine anaweza kusema kuna mafuta ama kuna vitu ambavyo unavitengeneza, vitu vya asili. Unatibu kupitia nini?
Mimi natumia natural product kabisa. Bidhaa zangu natumia kwa kutumia brown sugar, milk na coffee. Na ndio maana bidhaa zangu zinaitwa coffee. 75% natumia coffee. Yeah, kwa situmii kemikali hata kidogo.
Naomba tuzione kidogo. Unajua mtu unaweza kuwa unamuelezea asione, na tuelezee kuhusiana na process labda sofa ikoje.
For instance, hii hapa ni organic shower gel yangu. Hii ina balaa. Hii unavyoiona hii ina balaa. Hii ukiitumia tu yenyewe na kikwapa chako cheusi ambacho hakisikiki, ukikaa kwa watu kidogo ukiachia mabega hivi, harufu zinatoka. Tumia hii. Nenda kaogee utakuja kuniambia. Alafu kuna hii vitamini C yangu serum hii. Hii inafanya mambo mengi.
Nionyeshe kule, okay.
Hii serum inasaidia mtu mwenye madoa yale. Umenielewa? Anatumia hii hapa, inaondoa kabisa. Pia inakata harufu sehemu zote kwenye mapaja humo kunakuwa kuna maarufu makali. Alafu na hii
Hebu irudishe hiyo kidogo. Matumizi yake yakoje? Yaani anapaka kwa namna gani? Labda anaoga, anapaka kwa namna gani?
Hii hapa ukishamaliza kunini kuoga, sasa ukishajifutafuta vizuri, unachukua drop zako tatu unaweka kwenye mkono, unakuwa unapaka. Wala haina limitation nyingi sana.
Unapaka usiku wakati wa kulala au asubuhi ukitaka kutoka unatumia hii. Haiwezi kukuletea madhara yoyote ile, inakusaidia sana. Alafu kuna hii ni face cream, alafu pia ni sunscreen, inamlinda mtu dhidi ya jua. Unajua kazi zako wewe ni juani, tumia hii. Utajikuta unakaa sawa, ngozi yako haibabuki, pia una glow vizuri sana kwa kutumia nini? Hii hapa. Unaweza ukaona ni bidhaa ndogo ndogo fulani hivi, hazina mlindukano mkubwa, lakini zina balaa kwenye ngozi. Yeah, na yani hizo ndani ya siku 4 tukitumia, siku 4 mpaka 5 ushapata majibu. Alafu ngozi iko hivi, ukiona unatumia bidhaa mwezi mzima hujapata matokeo, hiyo sio bidhaa. Bidhaa inakupa matokeo asubuhi tu ukiamka. Kwa mfano umetoka kutumia kemikali, ukiamka asubuhi utaona tayari ishakuletea nini? Shida. Ushatoka machunusi, umetoka nini? Kwa hiyo ngozi huwa inatoa majibu kwa haraka sana. Huwa haichelewagi. Umenielewa? Kwa hiyo ukitumia bidhaa zangu mimi huwezi kupata feedback mbaya. Na ndio maana unakuwa nina rundikano la watu wengi wanakuja kutumia bidhaa zangu. Na mtu akija kununua ile bidhaa lazima atamleta na mwingine. Yeah.
Sawa. Kwa mtu ambaye labda pengine yuko mkoani na mara ya kwanza labda pengine anaiona hii interviews, na wanakupataje? Labda kuna tuma kwanza hizi mambo ama vipi?
Mikoa mingi sasa hivi 75% nina mawakala kule. Kwa kuna mawakala Mwanza nina wakala, Singida nina wakala, Morogoro nina wakala, Tanga nina wakala, Kenya Mombasa nina wakala, mpaka Nairobi huko, Zanzibar nina wakala. Kwa huko baadhi ya mikoa tayari nishapata. Kuna baadhi ya mikoa mingine bado sijapata nini mawakala, na nitatafuta, lakini nina vigezo vyangu vya kupata wakala. Sio kila mtu nampa wakala.
Vigezo ni vipi ni hivi?
Kigezo cha kwanza, kuna mtu anaweza kumwambia bana wakala, naomba uuze bidhaa shilingi 30,000 kwa mfano, kwa wateja wangu mimi, usiwapandishie bei zaidi ya hapo. Unamkuta wakala akiona bidhaa zinatoka sana, alafu yeye ndio yuko peke yake mkoani, aenda kuuza 50,000. Unakuta wale wateja wanalalamika, wanahama, wananitafuta mimi mwenyewe niwape nini bidhaa. Mwisho wa siku sasa inakuwa ni changamoto, kwa sababu mtu mpaka umtumie bidhaa mkoani, aliyakuwa mwingine anataka achukue bidhaa alafu aondoke muda huo, kwa anashindwa kusubiri. Umenielewa? Kwa nashukuru sana sasa hivi hata DHL wananisaidia kusafisha mizigo yangu. Kwa wale watu wenye haraka natumia ndege, napeleka airport, ndani ya dakika kadhaa mzigo ushakutua mkoani. Tunarahisisha kwa mikoa ile ambayo kama Kahama, Bukoba, huko Shinyanga hivyo.
Mr. Koffie, kuna baadhi ya watu ambao labda pengine huwa wanatamani sana kununua product zenu kwa ajili ya kujisaidia kwenye masuala kama hayo ya ngozi. Mtu anaweza akachukua leo product akaitumia, baada ya muda mchache, kwa maana kwamba mwezi mzima, tatizo likamrudia tena. Hii waga mnaiwekaje?
Hiyo hapo ni wale ambao wanatumia bidhaa ambazo ni zina kemikali. Ukitumia natural product unaweza ukaacha leo na tatizo lisirudi nyuma tena. Yaani mimi naweza kutumia bidhaa zangu leo ukaacha kutumia, alafu usibadilike. Baadaye unakuja kuzitafuta tena unaendelea. Lakini ukitumia mabomu, mabomu unaelewa ni yale makemikali yale. Ukiacha leo unakuwa mweusi ti. Unabadilika mpaka mtu anakuuliza ulikuwa unatumia kitu gani. Ndio inavyokuwa hivyo.
Hazichubui hizi product zako?
Hazichubui hata kidogo, hata kidogo. Mimi bidhaa zangu ni natural kabisa product.
Tunaona kuna baadhi ya wengine wamejichubua mpaka miguuni. Unaweza kukuta kuna lugha moja wanaitumia kwamba ni wanasema ni ndizi si choma, ndizi choma, kitu kama hicho, labda kwa maana wengine wanasema Fanta Orange si nini. Hii mnawasaidiaje hao wengine?
Waje. Ukiona sasa ushababuliwa sana, ushazunguka, umetumia mikorogo aina zote. Mtu katumia mikorogo 100, anajichanganyia mwenyewe, anaenda kuchukua Carolite, anachukua nini, anatengeneza bomu lake. Likishamlipukia anakuja kwenye jamii. Njoo nikusaidie. Njoo, natoa uchafu wote huu.
Ataamini vipi sasa kwa mtu la kumshawishi zaidi, ataamini vipi kutokana na maneno yako?
Aje ofisini. Aje ofisini kwangu. Aje ofisini kwangu nitamuona, nitampa kitu, afu mwenyewe atapata matokeo. Unajua wengi wanatibutibu hawanaga hata ofisi, hawajulikani wako wapi. Kwa hiyo unakuta hata ukipata matatizo hujui utampata wapi. Njoo ofisini kwangu nikuone, nitakupa kitu kitakusaidia, utarudi na utaleta wengine waliopata mabomu.
Ushauri wa ngozi labda hii ikoje, unatoa pia ushauri?
Ushauri wa ngozi natoa. Kuna mwingine anaweza akaja sasa hivi nisianze kumpa mafuta kupaka losheni. Kashatumia kemikali zile, simpi losheni. Nakuja nampa hii hapa. Hii inaenda kusaidia kupoza ngozi. Ngozi ambayo imeshatumia kemikali nyingi, ishaungua. Hii inasaidia. Akishamaliza natumia hii. Ndani ya wiki moja ndio utamwanzishia losheni yake sasa, ambayo ni natural kabisa, ambayo atakuwa anaitumia yeye. Yeah.
Sawa, kwa kumalizia malizia, labda kwa mtu ambaye labda anatamani kukutafuta kwenye mitandao unapatikanaje, na namba ya simu, na umpe kabisa location, labda pengine anatamani kuja direct ofisini kama ulivyosema muda sio mrefu, anahitaji ushauri, unazungumziaje?
Sisi tupo Keko Furniture, cha kwanza kabisa.
Instagram napatikana kwa Coffee Product, KOFF triple I hashtag product.
Okay. Sawa, na namba ya simu?
0743517373, 0755222003.
Okay.
Yep.
Sawa, tuzungumzie kidogo kuhusiana na ofisi kwa kumalizia malizia.
Bana, hii baba shop ipo Keko Furniture kabisa, njiani tunanyoa mno, afu bei yetu sasa ni rahisi. Yaani mimi nimeleta kitu kusaidia watu. Kwa nini hujaniuliza sijaweka Sinza wala Kinondoni? Watu wengi baba shop wanakimbilia Kinondoni, Sinza. Mimi nimekuja kuitafuta Keko hapa, nikusanye kijiji changu cha Keko. Umenielewa vizuri? Natengeneza fan base yangu hapa Keko. Umenielewa vizuri? Ili wateja wangu sasa wale ambao nawatengeneza kwa kwangu mimi mwenyewe. Ndio maana mkuta amekuja kutengeneza hichi kitu, nimekiachia hapa Keko. Umenielewa? Sisi tunanyoa mitindo yote na kwa bei rahisi sana, ili kesho mtu amlete na mwingine. Pia nina wafanyakazi wengi, mimi nina ofisi pia za juisi hapa, nina juice point Keko hapa ninazo mbili. Umenielewa? Nimeajiri watu na wafanyakazi kama 20 hivi jumla toto, ambao nimewaunga mkono, nimewashika mkono na wasaidie familia zao. Sisi vijana wa kimaskini tunashikana mikono. Usitake kula peke yako. Umenielewa? Mfano wewe umemwajiri mtu naye ana familia yake. Umenielewa? Akipata ile riski, akipeleka kule wewe huku unapata. Na ndio maana siwezi kukwama kabisa. Umenielewa? Mimi nitaanza nitaishiwa lakini kidogo, kwa sababu riski inakuwa inafanyaje? Inazunguka ile. Nimesaidia watu, nimeshika mkono watu. Unajua kwa ajili ya watu 20 kwa mimi ni watu wengi sana. Hao watu sipangalie wangekuwa wengine wanajiuza, si ndivyo? Wengine wangekuwa wanafanya matukio mengine ya ajabu ajabu, lakini nimewashika mkono na ninawalipa mishahara.
Okay.
Yep.
Sawa. Bana, tumepiga story na Mr. Koffie. Una nafasi nzuri kama wewe una shida ya ngozi unaweza ukamtafuta na amekutajia namba yake ya simu, lakini pia unaweza ukamtafuta kupitia mitandao yake ya jamii kule Instagram na vitu kama hivyo. Mimi ni Roger Mastory, hii ni Carrymastory. Bye bye.
Wasafi Soap, usafi kama wote.